Wajukuu zangu hamjambo?
Hey! Mbona mjambo?
Hamjambo hiyo kwema.
Mbona kama unaongea peke yako?
Hapana mjukuu wangu, nilikuwa tu nimekaa hapa, nimekomboleka peke yangu, sina hata mawazo.
Alafu unaonekana una mawazo sana.
Hapana, yaani niongee peke yangu babu? Haiwezekani. Sijaongea kabisa, nilikuwa tu labda nasinzia sinzia. Si unajua mtu ukiwa peke yako tena. Sasa ningeongea na nani?
Hivi shoga yangu nilikuwa sijakwambia ujue. Bwana yule bwana sikanifuata.
Ndio.
Kanisimamisha, nilikuwa naenda kuoga.
Imekuwaje?
Naona ashaanza kukaa hea hea huko na bibi yake. Nimemwambia vizuri mwenye nyumba kama unavyojua shoga yangu.
Ndio.
Nalaza damu mie. Nahisi mwenye nyumba sijui kampigia simu, sijui kamfuata, mimi sijui.
Shoga yangu kwa kuja sidhani, labda atakuwa kampigia simu.
Naona oh, dada acheni kufuatilia maisha yangu, sio kitu gani? Kwani maisha gani ya kufuatiliwa?
Yapo kwanza.
Ndio hivyo ndugu yangu kanifuata, nikamchamba, nimechamba kama unavyonijua. Simlazimu mtu damu.
Naona kujua shoga yangu.
Nikamwambia sitaki ujinga, nitolee ujinga wako mimi, nitolee ujinga wako. Anaanza kuniparamia paramia tu mtu chooni. Si dada, si kitu gani? Lele. We.
Tena kakufuata chooni shoga yangu.
Tolee mimi uenda azimu wake. Tusiseme kwa bibi yake mchawi.
Si ndio hapo sasa?
Na hivi hayupo kwani?
Atakuwa hayupo, katoka huyu.
Yani yule lazima atoke. Iwe bibi yake, iwe yeye na bibi yake, ila humu ndani hata tuwataki.
Watoke.
Yani wataisoma namba. Yani kama ndo kashachaguliwa hivi na mwenye nyumba akili yote haipo. Wale kuondoka naondoka. Mbona wanaondoka wale? Nilikwambia mchezo wote niachie mimi.
Shoga yangu. Shoga yangu nakujua.
Hebu sukage mimi ndugu yangu.
Upoi wewe.
Sipoi na sina baya.
Habari yako dada?
Sina haja na salamu yako. Kilichonileta hapa, nahitaji kujua mwafaka tulichokiongea kwenye simu. Umefikia wapi?
Dada, kiukweli mpaka sasa hivi sina mwafaka wowote ambao nimeufikia. Maana hali ya bibi yangu sio nzuri. Na siko sawa kiuchumi pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe muda kidogo niweze kuwa sawa, niweze kuhama.
Hivi wewe uliusoma mkataba wangu vizuri kweli? Yaani wewe mtoto wa kiume unaishije nyumba moja na mwanamke? Tena eti bibi yako unafanyaga naye nini? Au nyie ndo wachawi humu ndani? Maana toka afike hapa bibi yako, wapangaji wangu wanaota ndoto za ajabu ajabu tu. Sasa sikiliza nikwambie. Ili nisipoteze wapangaji wangu, maana usinione naishi mjini ni kwa ajili ya kodi. Wakipotea wapangaji wangu, una uwezo wa kunilipa kodi ya vyumba vyote hivi?
Dada, siwezi kumwacha bibi yangu, maana mimi ndo mtu pekee naweza kumtazama. Hana mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo nimesema kwamba naomba univumilie, nikiwa sawa kipesa, nikiwa sawa kiuchumi, nitahama. Lakini siwezi kumwacha peke yake.
Na kama hana mtu yoyote yule kumtizama, ina maana yule bibi si alizaa ndio maana ukapatikana wewe. Ina maana watoto wake wewe ukawatoa kafara huko, au la huko kijijini hawataki kumuona labda kwa sababu ni mchawi. Alafu hana hata sehemu ya kukaa. Ina maana ujana wake yeye aliumalizia kwenye vilabu vya pombe. Uzee wake anataka kuja kuumalizia kwenye nyumba yangu.
Dada, naomba unielewe. Kwa muda huu sina jibu lingine lolote isipokuwa naomba tu nivumilie.
Basi sawa. Mimi naondoka hapa. Lakini ukiiona tena hii sura imekanyaga hapa, basi ujue nitakuwa nimekuja kwa maamuzi mengine.
Wajukuu zangu hamjambo?
Hey! Mbona hamjambo? Hamjambo hiyo kwema.
Karibu sana.
Bibi yupo?
Bibi yupo, yuko ndani amepumzika kidogo. Alafu unajua nilipokuwa kijijini kuna ndoto fulani hivi niliiota. Na kwenye hiyo ndoto niliona sura yako.
Hamna bwana. Yaani nahisi tu unajua mtu ukikaa ukiwaza sana muda mrefu au ukimwaza mtu, unaweza ukashangaa umelala umeota.
Nimeona sura yako kabisa kwenye ndoto. Na ukaniambia kwamba mahali nilipokuwa sio mahali pazuri, sijui kuna watu wabaya. Vitu fulani hivi ambavyo vimekaa kama kuniokoa hivi na majanga fulani. Nikasema nikija mjini nitakwambia hichi kitu.
Unajua Bravoo, Mwenyezi Mungu anaweza kukuonyeshea kitu akakuletea kwa mfumo wa ndoto. Huenda sehemu ambayo ulikuwa upo ilikuwa sio sehemu salama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaamua kumtuma malaika, ukajikuta malaika yule aliyokuja kwako akawa amefanana na mimi.
Yawezekana ni kweli unachokisema. Lakini nilishangaa sana kuona sura yako. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Siku hiyo tulivyoonana pale njiani na bibi, ulimsalimia lakini alichelewa kukujibu kidogo hivi. Hivi unajua bibi yangu ana matatizo kidogo ya masikio. Sio tena utu uzima. Kwa hiyo yawezekana labda ulijisikia vibaya kuona mbona kama bibi kama hajakutendea haki hivi. Ya, kwa napenda pia nichukue nafasi hii kumwombea radhi. Sio tena watu wazima hawa, wazee hawa wana matatizo mengi, changamoto nyingi.
Yaani Bravoo na wewe. Kwa hiyo ni bibi yako nimsalimia siitiki afu uje kuniomba msamaha jamani. Yule ni mzee, mimi naelewa. Yaani leo utu uzima ushamuingia. Kwa hiyo ndio ikawa hakunisikia kweli. Yaani mimi mwenyewe hapa Bravoo najivunia sana wewe kuwa na bibi yako. Yaani natamani hata bibi yangu angekuwepo hapa. Yaani nitambe naye mjini.
Sawa, lakini nikaona nikuombe radhi, maana najua kibinadamu unaweza kuwa umejisikia vibaya. Si unajua tena. Alafu ukawa umeshindwa kusema. Kwa hiyo nikaona iwezekane ni mimi nikakaa kimya. Ya, kwa hiyo msamehe tu bure.
Ila usijali Bravoo. Kama kutakuwa na changamoto yoyote, usisite kutushirikisha si majirani zako. Sidhani kama tutashindwa kukusaidia. Ukiangalia yule ni bibi, afu ni mwanamke, afu ni mwanaume. Kwa hiyo pakiwa na changamoto yoyote, wewe niambie tu. Wala hata usiogope.
Usijali, wewe ni kama ndugu yangu sasa hivi. Kwa hiyo usiwe na shaka. Kama kuna jambo naona kabisa hili linahitaji mimi nikushirikishe wewe, basi usijali.
Vipi shoga yangu? Naomba nyanya chungu hapo, nipe na nyanya. Nipe na hoho, kitunguu maji na kitunguu swaumu.
Bibi, ulikuwa wapi?
Mjukuu wangu, nilienda kutembea kama kufanya mazoezi.
Ulitakiwa uniage mimi. Kama ungepotea ingekuwaje?
Samahani mjukuu wangu, nilikuona huko bize ndio sababu sikuweza kukuaga.
Bibi, hapa ni mjini. Naomba usitoke bila kunipa taarifa.
Nisamee mjukuu wangu, haitajirudia tena.
Nyamizi.
Mbona vipi? Ndugu yangu, nimetoka zangu ndani nasikia mtu anagonga. Natoka nje sioni mtu. Mara ya pili tena natoka sioni.
Au ni wewe?
Naona wewe unataka kunivuruga tu. Maana huko nilipotoka napo nishavurugwa. Nimetoka zangu hapa vizuri ndugu yangu. Naenda zangu gengeni, nimenunua vijinyanya vyangu vijinini tuje kupika. Yaani nimefika njiani nasikia mtu kama ananiita. Tena sio jina langu hili, jina langu la utotoni, la kipindi hicho kabisa la nyumbani huko. Amenipa bibi yangu marehemu, mzaa baba yangu. Na wewe tena unataka kunivuruga na mambo yako. Mara umesikia hodi, sijui kitu kitu gani. Mimi mbona naona kuchanganyikiwa?
Sasa itakuwaje?
Mimi hata sijui kwa kweli. Yaani sijui kabisa. Alafu sio kawaida unajua. Hilo jina hapa kimjini mjini ujue hamna mtu yeyote anayelijua.
Samahani dada, nimekuweka muda mrefu.
Tena ukome.